Baadaye tunamwona Claudia akiwa anamsimulia Pamela ni jinsi gani date yake pamoja na Stanley ilivyokwenda. Kwa kweli Stanley ni kijana anayejua kujali sana. Kwa jinsi alivyonihandle leo, yani atakuwa ni mume bora sana kwa mwanamke atakayepata bahati ya kuolewa naye. Sasa nisikize shogaa, inabidi uchangamkie hiyo fursa mapema, maana kupata bonge la bwana kama huyo si jambo jepesi eti. Kwa hiyo changa karata zako vizuri, la sivyo kama unavyowajua watoto wa mjini watapita naye, alafu wewe hapo utabakia kwenye mataa. Usiwaze shoga yangu kuhusu hilo, cha msingi wewe relax, maana game naielewa vizuri kuliko unavyofikiri. Basi Claudia akapandisha zake na kwenda kupumzika. Siku iliyofuatia tunamuona Claudia pamoja na rafiki yake Pamela wakiwa wanatoka kwenye supermarket. Kumbe Fredi na yeye alikuwa maeneo hayo hayo. Alipomwona Claudia akawa anamsimamisha ili azungumze naye tena kwa mara nyingine. Sister, mambo vipi? Bado unanikumbuka? Mimi naitwa Fredi, tulikutana wote mara ya mwisho ulipokuwa unafanya jogging. So nimefurahi kukutana na wewe kwa mara nyingine tena. Vipi, uko poa? Hivyo kijana una matatizo gani? Claudia akapandisha moyo la Kimasai asi. Au nataka nikuchape vibao vingine? Mbona unalazimisha mapenzi? Alafu nafikiri utakuwa na tatizo la afya ya akili. Muda wote kunigandaganda tu kama kupe popote nitakapokwenda. Yaani wewe ni mlalahoi msumbufu, kapuku mkubwa. Sasa siku nyingine ukiniona unione kama kituo cha polisi. Alafu unakuwa wapi kutambua kwamba mimi sio type yako? Tafuta binti mnayefanana naye ambaye mtakuwa mnatoa harufu mbaya ya jasho ninalolisikia hapa. Da, basi kwa jicho la dharau Claudia akampandisha na kumshusha Fred, kisha akaondoka na kumwacha yeye na Pamela wamepigwa na butwaa tu. Sister, mbona rafiki yako ni mkali kiasi hicho? Kaka, pole kwa yote aliyokukuta, lakini hata hivyo hiyo sio tabia yake, pengine atakuwa kwenye mudi mbaya tu. Basi Fred akaamua kujitambulisha kwa Pamela. Anyway, jina langu naitwa Fred, na wewe hapo mwenzangu unaitwa nani? Jina langu naitwa Pamela. Aya, kwa heri, ngoja niwahi ase. Kisha Fred naye akageuka zake na kuondoka maeneo ya pale. Baadaye tunamwona Claudia pamoja na Pamela wakiingizana hapa ndani, lakini inaonekana Pamela hakufurahishwa kabisa na kitendo cha rafiki yake Claudia cha kumtukana na kumdhalilisha Fred. Basi akawa anampa makavu live ase. Yaani kitendo ulichomfanyia yule kijana sio cha kiungwana kabisa, au kuwa na ulazima wa wewe kumdhalilisha au kumtukana. Nisikize Pamela, nimeshamwambia asinifuatilie, afanye mambo yake. Sasa mbona hawi mwelewa? Kwani ni kitu gani ambacho hasa anakitaka kutoka kwangu? Na nina uhakika hana uwezo wa kumiliki hata baskeli. Sasa mtu kama huyo ni wakati gani? Sawa, nakubaliana na wewe, lakini usisahau ya kwamba umaskini wake hauondoi utu wake na atabakia kuwa mwanaume tu. Kwa hiyo hakukuwa na ulazima wowote wa wewe kumdhalilisha hata kama uhitaji kuwa naye kwenye mahusiano. Pamela, inatosha, ishia hapo hapo. Kwa nini usifanye mpango kutafuta bwana kuliko kupoteza muda wako kujifanya mwalimu kuelekeza jinsi gani napaswa kuishi maisha yangu? Sasa ukome na ukomanzike ase, yaani usije ukarudia tena kujifanya mama ushauri kwenye maisha yangu. Basi baada ya kutema sumu, Claudia akapanda kwa hasira kuelekea chumbani. Pamela naye kwa hasira akarusha kimkoba chake pale chini na siku yao ikawa imemalizika kwa hawa wawili kukwaruzana kisa tu mahusiano mzee. Basi siku kadhaa mbele, mida hii hapa jioni, Pamela akawa anatoka kwenye mgahawa aliozoea kwenda kupata chakula. Kwa bahati nzuri, Fredi naye akawa anaelekea ndani ya huo huo mgahawa. Pamela, mambo? Fredi, ni wewe? Vipi, unaishi gani maeneo haya? Ah, haya ndio maeneo yangu ya kujidai bana. Huwa anakuja kupata chakula na kuenjoy mazingira kwenye huu mgahawa. Inaonyesha wewe ni kijana ambaye hujafundishwa kujipikia chakula chako mwenyewe nyumbani, si ndio eh? Da, yani amini usiamini, najaribu kujipikia mwenyewe mara kadhaa huko magetoni, lakini naishia kupika chakula kibichi tu asi. Vipi, unaweza kupata muda kesho tuje tupate lunch kwa pamoja kwenye huu mgahawa? Oh, usijali Fredi, kuhusu hilo halina shida, bila shaka tutaonana tu. Wewe ni binti mtaratibu sana kiukweli, yani si mkorofi kama yule rafiki yako. Ah, unamzungumzia Claudia sio? Hapana, sio kwamba ni mkorofi, sema tu ulimkuta yupo kwenye mudi mbaya siku hiyo. Asee, basi Pamela akawa anafunika tu makucha ya best friend wake, na pia inaonekana kama Fredi ameshaanza kumuelewa zaidi Pamela kuliko hata Claudia mwenyewe. Basi wakawa wanaagana pale, Pamela akawa anarudi nyumbani na Fredi akanyooka kuelekea ndani ya ule mgahawa. Siku ya lunch date waliopanga ikafika na Fredi ndiye akawa wa kwanza kutokea maeneo ya pale. Wakati akiendelea kusubiri kwa hamu, mara na Pamela naye akawa amefika maeneo yale. Fredi akamkaribisha kwa bashasha nyingi na wakaanza kupiga stori. Nimefurahi sana kwa jinsi ulivyoitikia wito wangu kwa wewe kufika hapa. Huu mgahawa si wa kitajiri, lakini misosi wanayoiandaa hapa ni amazing sana na kuhakikishia wewe mwenyewe utafurahia tu. Basi hii ikamvunja mbavu Pamela. Kiukweli ni sehemu simple, ila nimependa utulivu uliopo hapa, pametulia sana. Kwa hiyo unasemaje, tuagize msosi si ndio? Ndio, fanya hivyo, wewe ndio bosi hapa si. Hivi unajua ukiwa unaagiza chakula kwenye mgahawa kama huu lazima ugonge kwenye meza kama hivi, mhudumu, leta chakula. Tofauti na hivyo hawawezi kusikia kabisa. Siku kadhaa mbele, hawa wawili wakawa wamekutana maeneo yale yale kwenye lunch date nyingine, na wakiwa wanapiga msosi, Fredi akawa anafunguka tu kuhusiana na maisha yake. Pamela, unaniona mimi hapa, mimi ni mwalimu na ninafundisha sekondari. Sema kama unavyojua tena mishahara yetu ni midogo sana, kwa hiyo huwa nafundisha fundisha na tuition.
Ili mradi tu niongeze kipato changu. Wow, kumbe wewe ni teacher, si ndio? Kwa kweli hiyo ni kazi nzuri sana kwa sababu ni kazi yako halali na ndio inakuingizia kipato. Kwa hiyo hata usiwaze wala nini. Hebu niambie vipi kuhusu wewe, unafanya shughuli gani hasa? Mimi ni mwandishi, napenda sana kuandika stori mbalimbali zinazohusu maisha. Safi sana Pamela. Na pengine labda upo kwenye mahusiano, namaanisha huenda umeshapata mchumba tayari? Hapana Fredi, bado nipo single na namsubiria mwanaume sahihi wa kuishi naye. Vipi kuhusu mimi, unafikiri naweza kuwa huyo mwanaume sahihi unayemtaka? Ndiyo, lolote linawezekana Fredi. Alafu nimekumbuka kitu, sasa nitaanza kukuamini, maana kama ulivyoniambia nimejithibitishia mwenyewe, yaani msosi wa hapo usipokuwa makini unaweza ukajikuta unang'ata vidole tu. Basi Pamela akana msifia Fredi kwa kuchagua mgahawa wenye nyama choma na juisi ya mnazi iliyoandaliwa vizuri, ijapokuwa halisia wa mambo ni kwamba huu mgahawa huwa wanaenda watu wenye kipato cha chini tu. Upande huu wa pili, mida ya usiku mwingi, tunamuona Claudia akiwa amelala kwenye geto la mzee baba Stan. Basi akamsogelea kisha akampiga Claudia mabusu mengi, alafu akaendelea naye kwenye mchezo wanasaka mke wangu. Siku kadhaa mbele, mida hii hapa jioni, tamuona Fredi akiwa amechili sebuleni, inaonekana amealikwa na Pamela hapa ndani. Punde si punde Claudia na yeye akawa anafika hapa sebuleni, mara kitimtimu kikaanza.